Hello guys, welcome back to my channel. My name is Sarah Brainy 254. Leo niko na udaku moto moto. Udaku moto moto kwa hizi video zina trend. Oh my God, Alicia Kanini, Senje. We, mwanzo hiyo video msione Alicia Kanini, mi naulizanga hiyo kitu inakuanga wapi guys. Sometimes ni vizuri mwanamke kujiheshimu. Hebu ngoja mwanzo tuanze na hii video ya Alicia Kanini. We. Wacha nipumue. Yaani mimi nauliza, kwani Mungu aliumba wanawake tofauti? Ukiona hiyo video ya Alicia Kanini, wachana na ile ilikuwa ya kuara. Sasa hii ndio ya maji mtoni. Mto maji inapita tu. I think huyu Alicia Kanini aliumbwa kipeke yake. Juu mimi nikiangalia wanawake, mi nikiwa mwanamke siwezi kukua hivyo, hata ikue namna gani siwezi kukua hivyo. Alafu kitu ya kwanza, mnajuanga kama kuna madhara inaweza tokea after raha. Tulikuwa tunaongea kuhusu huyu kijana mwenye alifanya content yake na pilipili, alafu saa hii ni marehemu. Tumekuja kwa Alicia Kanini, mi najiulizanga Alicia Kanini, we Mungu alikupatia kitu cha kuweka mikono, cha kuweka chupa ya maji, cha kuweka nini? Kwani Mungu alikuwa mjinga akikuumba mwanamke? Yaani hizi video zinauma na zinastua, hasa hasa wewe ukiwa mwanamke. Tukikuja kwa Senje, Senje naye ndio huyo. Kumbe Senje anakuanga rere. Sasa nafikiri huyu mwanamke walikuwa na yeye ni kama walikosana, akamrekodi video. Unajua siku hizi kuna kamera yenye hata huwezi jua kama mtu anakurekodi. Sijui walikutana na Senje amepotea kwa mtandao hizo siku mbili, kutoka anikwe juzi haonekani. Yaani mwanaume ana, yaani mwanamke kwa mwanamke, yaani wamekuwa tu marere. Yaani mtu hii yae Mungu wangu we. Hizo video zinauma, zinastua. Guys, mimi sijakuja kuombea, nimekuja kwa uzuri. Je, mnajuanga kama media haiwezi kusahau? Mnajua, ushai kukaa ukaona video? Mimi jana nilikuwa na scroll TikTok nikakutana na nini kipindi ya KCB, ilikuwa not KCB, KBC. Kipindi ya KBC ilikuwa zamani za kitambo, nikiwa katoto kadogo nilikuwa naona babu yangu anapenda kusikiza kwa redio, na hiyo vipindi hata wale walikuweko walishakufa kitambo. Unajua hii media haiwezi kuforget hata ufanye nini, lakini sometimes tunafaa tujiulize, je, kuna wakati tutakuwa hatuna nguvu, watoto wetu watakutana na hizi video kama Alicia Kanini hapa. Je, huyu Alicia Kanini alisema, kuna video alisema mama yake, familia yake inajua ile kazi anafanyanga. Lakini sometimes hata kama mama yako na baba yako wanajua, lakini nafikiri hiyo boma ina baba. Hiyo pengine mama peke yake. Unajua mama yeye bora amepewa pesa na kuanga amenyamaza. Sidhani kama unaweza pata mama kwa hiyo boma ya Alicia Kanini. Sidhani kama ako na baba. Je, unajuanga unafanya content na mwili wako? Unajua unafanya content na mwili wako, utapata pesa TikTok, Instagram, Telegram, utapata watu watakufollow kuangalia hiyo video yako, utaonekana, utatrend, lakini madhara ya baadaye. Juu au kamsi maji mengi yatoke hivyo kwa mwili, yanatoka wapi kwanza? Hiyo ni kitu ya kwanza. Kama hujaona hii video, hebu nitafute. Juu sidhani kama kuna mtu mwenye hajaona. Hata siku hizi zimeanza, hata saa hizi zimeanza kutembea kwa magroups. Mimi hao watu wawili, alafu Senje uko na watoto wakubwa, uko na familia pia wewe. Wewe siwezi kukulinganisha, siwezi kulinganisha Senje na Kanini, juu Kanini ako biashara. Sasa wewe ukienda mtu akurekodi video, alafu atumie mtu mkubwa TikTok akuanike, wewe unafikiriaje kwa hiyo video? Unajua hata kama yule mtu alidelete video, hiyo video imeenea. Hata mi nimeisave niko nayo. Unafikiri watoto wako wakiona mwanamke mwenzako anakunyonya masikio, anakunyonya kichwa, kila mahali. Yaani umekuwa rele kabisa. Kumbe watu wengi unaona huku ni kemboi. Watu wengi unaona huku kemboi ni marele. Yaani usione tu mtu ni kemboi huku ni marele hawa wengi.
Wengi, sijasema ni wote, kuna wale tu wameenda wako na sababu zao, wako wazuri kabisa, lakini wengi ukiona hata unaonanga wanarekodi video kwa TikTok, wengi wanakuanga tu marele. Juu sasa, can you imagine mtoto wako amekutana na hiyo video? Na kama Senje alisema ni wa 18, I think 1883, 1880, ya hapo akuna mtoto over 20 years. Yes, akona mtoto over 20 years. Senje lazima akuwe na mtoto kama huyo. So unafikiri huyu mtoto wakati ako shule anasoma, watoto wenzake wale wakubwa kama yeye wanaleta picha gani? Unajua hata sisi wazazi tunachangianga hata watoto kujifanyia vitu vingine tofauti. Unasikia tu mtoto alikuwa shule amejinyonga, unasikia mtoto alikuwa wapi, kwa sababu zile vitu anaona mama yao akifanya. Unajua tunaweza badilisha mawazo ya watoto. Juu kama mtoto wako ni mkubwa, maybe yuko kuanzia form 1 ama yuko university, alafu ameona hizo video, wale marafiki zake, yule boyfriend wake, manake mtu kama huyu mpaka akuwe na boyfriend, unafikiri wanamchukulia aje? Saa ingine vitu zingine tukifanya tujiulizange, hii kitu itaingia. Alafu usikubali mtu kama mnafanya mapenzi yenu nyinyi ni marere wawili, usikubali mtu akae na simu. Unajua siku hizi kuna zile kamera zenye unarekodi mtu asione. Usikubali mtu, zimeni simu nyi wote, mwenzako azime simu na wewe uzime simu, mfanye vitu zenu, mkimaliza mtoke juu hii ni aibu. Nikikuja kwa Kanini, Kanini we nawe pia heshimu hiyo kitu Mungu alikupatia. Juu how comes, yani mnamuona ni mrembo hivi, muone tu hii urembo yake, lakini inaogopesha. Mimi nimeona vitu kutoka nizaliwe, hata mimi ninaanza kujiuliza, kwani mimi ni mwanamke ama mimi ni mwanaume? Juu unaona vitu zingine, vitu za ajabu ajabu, unaona vitu zenye ziko na miujiza guys. Yani Alicia Kanini, oh my God, mpaka ana faint. Ana faint, anaanza kumwagiwa maji, anaanza kupepewa. Hata nyinyi wanaume pia na nyinyi pia kueni na akili kiasi. Sasa mwanaume kama huyu mwenye anaenda na Alicia Kanini, mi nafikiria hata Alicia Kanini ni kama anatembeanga na Pampers. Juu na kama Alicia Kanini hajapata mtoto mpaka leo, ashajaribu. Amejaribu kabisa. Sidhani kama hiyo uke wake inaweza kufanya apate mimba. Wadau. Hivi tuko dunia ingine ama tuko ile dunia ya Moses guys? Tuko dunia gani? Unakutana na vitu hujajiuliza, kai, kwani huyu ana familia? Ako na nini? Ako na nani? Nimesikia kulia. Nimesikia kulia wakati nakutana na mavideo kama hizo za wanawake wenzangu ambao unafaa tu ujiheshimu, ujipatie heshima, Mungu akusaidie. Oh my God, is very hard. Oh my God, ni ngumu. Ni ngumu, ni ngumu kukuwa na watu kama hawa. Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu guys. Ni ngumu. Unashangaa huyu mtu aliumbwa namna gani? Uko aje? Ndio hizo vitu tunajua kukua rele, unaweza kuwa rele, lakini kwa nini urekodi video? Alafu we pia wewe rele mwenzako, kwa nini unamrekodi mwenzako video? Hiyo kitu inaonekana hata hiyo kamera aliseti vizuri na alichukua mavideo marefu marefu marefu. Kwa nini uchukue mavideo wakati mnafanya vitu zenu, wakati nyinyi mmeelewana nyinyi wawili? Hii dunia imeharibika. Na kama Kanini ako na wazazi, wangefaa wamketishe tu chini wamwambie, hii dunia iendi hivi. Hivi ni tofauti na vile unavyofikiria dunia inaenda. Juu huyu mwanamke wakati Mungu atakasirika na sehemu yake aliyompa, Mungu atampatia adhabu. Hiyo adhabu itakuwa ngumu sana. Na ataingia huku kuomba msamaha, kuomba msaada pia. Nisaidieni, niombeeni. Juu how comes, oh my God. Sijui kama mumeona hizo video. Oh.
Huyo ni kama si mwanadamu, yani ni kama si mwanadamu. Ushai kuona, yani ni kama huyo mtu si mwanadamu. Ukiona vile Alicia Kanini anafanya, utaona huyo si mwanadamu. Na hata kama wewe ni mwanaume utachukia mwanamke. Walai tena bila watu ukweli. Oh my God, nimechoka, nimechoka hata nimesikia, yani nasikia tu mwili kutetemeka. Juu hizo vitu zinakaa mbaya. Saa ingine jiulizange wakati unafanya hizi vitu Mungu anasikia aje? Mungu alikupatia mwili wako ulinde. Kwa nini hakupatia mnyama mwili wako? Kwa nini wewe hukuumbwa mnyama ukaumbwa mwanadamu? Mungu alikuwa na sababu nzuri ya kukuumba mwanadamu. So imekuwa ni huzuni sana, huzuni zaidi, huzuni zaidi. Nimesikia vibaya. So guys, mimi sina mengi. Continue to subscribe my channel, like, comment, share, join my membership, support me. Sticker is free guys, you can place the sticker and support channel. We kama hujaona hizo video hata sijui unangoja nini. Unajua nimekumbuka siku hizi najua watu wengi hawananga hata hizi mitandao zingine. Hawananga hizo mitandao zingine zenye zinatumango hizo video. But better ukae bila ikukute kwa WhatsApp. Juu huko unaweza toboka macho, unaweza toboka macho. Unakujanga unakutana na mavideo zingine kwenye hizo mitandao zingine, unajiuliza guy, kwani hao watu wako hai ama walizikwa kitambo? Kumbe wako tu. Tuombee watu. Hao watu mwanzo Alicia Kanini anataka maombi juu kuna siku Mungu atakasirika na adhabu ya Mungu si kama ya mwanadamu. So guys, mi sina mengi. Continue to subscribe my channel, like, comment, share. Nawapenda, bye.